Leo mnaona kwenye mambo ya muziki, hata mambo ya ndege haya, wanaume wamevaa nguo nzuri, lakini wanawake hawajavaa nguo nzuri. Vigauni vya kishia huko, wafanyakazi wa ATC. Unaingia kwenye ndege unaona kabisa huyu kazi ya aina hiyo. Uislamu unasema hakuna, huwezi kufanya kazi. Huwezi kufanya kazi. Kwa nini huwezi kufanya kazi? Hauna maumbile ya kuingia ukae hivyo. Mwanamke unasema lazima tuwe sawa sawa, wewe unafanya baa. Mlevi ana adabu gani? Kwa nini asikushike? Kwa nini asikushike? Uislamu unasema hapana. Kwa hiyo Uislamu unataka mwanamke afanye kazi, lakini kazi ambazo zitalinda heshima yake. Basi kazi ambazo zitajua wewe ni mwanamke na wewe ni mali, na mali haiachi ovyo. Hakuna mwanamume duniani asiyempenda mwanamke, hayupo. Kama yupo hajazaliwa huyo, yuko tumboni mwa mama yake. Kwa sababu nyinyi ni watu wenye thamani, ndio maana ikaweka vitu vya kuwalinda. Usisafiri peke yako masafa ya masaa 24. Huko ni kuwalinda tu. Usilale nyumba peke yako, ndani ya nyumba hakuna watu wengine. Huko ni kukulinda tu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mali, wewe ni mtukufu, wewe ni mheshimiwa. Ili heshima ambayo Uislamu wapo wakaona hamna, hakuna heshima, ni kudhalilishana tu, na kudhalilisha, sio kuwadhalilisha. Maumbile yenu yako hivyo. Kwa hiyo na wewe unaweza ukatoa sadaka. Na niseme kwenye kipengele hichi, hata mwanamke katika ndoa, ndoa ina mali za aina tatu. Ndoa hii mnaiona ina mali za aina tatu. Sarahatan niseme hivi, ndani ya ndoa kuna mali ya mwanamume, ndani ya ndoa kuna mali ya mwanamke, ndani ya ndoa kuna mali wanachangia mwanamke na mwanamume. Mwanamke ameolewa, mume wake alikuwa na uwezo mathalan, sasa mahala Mungu akapitisha kadari yake, huyu mwanamume akafa, mwanamke hawezi kuishi bila mume. Sasa fulani, mimi naomba unistiri ndugu yangu, unaona kaka yenu amefariki, unamuoa. Zile mali unazikuta pale za kwako, ni zako, sio zako. Sasa huwezi kuwa nikisema mimi ndio nimeshasema, mimi ndio kidume hapa ndani. Kama alikuwa na mipango yake ya kuendesha biashara zake, sheria ingeitazama kile biashara ni halali, alafu wewe msimamizi wake, naye anaweza kutolea sadaka. Ba fulani, naona mambo umekwama, acha nilipe ada ya shule, atalipa. Mwanamke ukijua namna ya kumtreat, ndugu zangu wanamume, hakuna mtu mzuri kama mwanamke. Ukamjulia atakupa kitu bila wewe kumuomba. Na mwanamume ni hivyo hivyo. Mara ngapi tunapeleka zawadi bila wake zetu kututuma? Ni mara nyingi tu. Unakuwa unapeleka zawadi tu, mkeo anafurahi kuletewa zawadi. Kwa nini dini yetu imeweka thamani ya mwanamke? Hicho hii ndio haki yake katika ndoa. Lakini leo mtihani umeingia. Nisameheni mama yangu, siwezi kuwaficha kwa sababu ninawapenda. Binti anaolewa hana moyo wa kukaa kwenye ndoa. Baada ya miezi mitatu minne anaiba vitu vyote, anapotea. Yaani mwanamume anatoka kazini, anafungua mlango unabwitika. Huyu kenda wapi jamani? Yaani mwingine anazimia. Mwanamke kachukua kila kitu. Sawa, chukua. Lakini hivi utavipeleka wapi? Mwisho wa siku tu utakufa, vitabaki. Alafu mtakwenda kusimama wewe na huyu ulimdhulumu. Na hii ni moja ya kutufunza namna ya kuishi na watu. Mimi nimemfungisha kijana ndoa, binti anafanya hayo, jirani anampigia simu anamuuliza, Majid, unahama bila kutuambia?
Na mimi nahama, yeye unahama. Mke wako anapakia vitu, tumemuuliza anasema mnahamia Buhongwa. Buhongwa ni nje kidogo ya katikati ya mji. Yule bwana akachukua pikipiki kawahi. Sasa mke wangu, mbona unapakia vitu kwenye gari? Ah, mimi maisha mimi na wewe imenishinda, nilikuwa nachukua haki yangu. Kweli hiyo itakuwa ni haki yako? Wallahi itakuwa ni haki yako. Umemkuta mtu alinunua friji, kanunua kabati, kanunua majiko, unachukua unasema ni haki yako. Huko ni kuipenda dunia kupita kiasi. Sasa mama zangu wale mabinti, usifanye hivyo, maana mwisho wa hii dunia ni sisi wote kusimama mbele ya Allah siku ya Kiyama. Usifanye hivyo. Hata kama mnaishi na mumeo unasubiri, hata kama mnaishi na mumeo unamsaidia, fika pahala. Uislamu ni hapa, mwanamke anayo haki ya kuomba talaka hata kama hauna tatizo naye lolote, ana haki ya kuomba talaka na kumwacha. Kwa mimi sikupendi tu, sioni haja ya kuishi na wewe, sikupendi. Yaani kwa kweli nikikaa mimi sikupendi. Aseme hivyo akiwa huku nyuma hana ajenda ya siri, sio kuna mtu anamdanganya. Yeye tu aone kama kwa kweli nimeshindwa kuishi na wewe, wallahi ataomba talaka na sheria itampa nafasi. Alafu kitu kingine, mnapoingia katika ndoa, hasa wasichana, hebu jaribu kutazama masharti fulani ambayo unaweza ukaweka kwa mume kabla ya kuoa. Mimi na kesi zaidi ya 6. Binti anamaliza form 6 anachumbiwa. Hayo masharti kwa majibu yakitoka ya kwenda chuo, nitakwenda chuo. Sasa majibu yanatoka, naambia mwanaume nimechaguliwa kwenda chuo, wewe soma, nishakwambia kusoma. Ili sharti ungelikuwa umeliweka lingekusaidia. Kwa bana, mimi nimemaliza form 6, Bwana Amani unataka kunioa, mimi nina sharti, majibu yakitoka ya mimi kuchaguliwa nitakwenda chuo. Unanioa unajua hivyo. Au unanioa mimi na wewe tuishi Mwanza hapa, sitaki twende Kigoma. Ili mradi sharti halivunji amri ya Mungu. Mwanamke kapewa sharti hilo ajiwekee. Ile inaitwa shurutu fi nikahi, masharti ndani ya ndoa. Sasa majibu yakitoka ya kwenda chuoni, akikataa unaambia nipe talaka yangu. Sio tunaingia nyumbani unakuta gesi imeisha. Gesi vipi? Ah, subiri basi. Yaani hapa mimi naomba talaka yangu. Nitaishi maisha sina gesi. Gesi. Gesi ni kitu gani? Nataka kusema mnaomba talaka katika misingi ambayo sio. Alafu ujue kitu kimoja, wewe mtoto wa kike ambaye hujaolewa au uko kwenye ndoa, kichaa uliyemzoea ni bora kuliko kichaa ambaye hujamzoea. Kichaa uliyemzoea ni bora kuliko kichaa kipya. Hapa kichaa ni tabia za mwanamume, kichaa ni tabia za mwanamke. Umeshajua baba fulani akikasirika huwa anafanya 1 2 3. Kwa hiyo unatulia. Lakini unapoamua kuachana na huyu kichaa chake unakijua, unakwenda kupata kichaa mpya. Siku kichaa kikipanda, hujui utafanya nini. Badala yake utakuwa unalia tu. Wewe nitoka tuishi na baba fulani, hakuwahi kunifanyia hivi mimi. Alinizuia. Ah, huyu ni kichaa mpya, hujui kichaa chake. Ni mwanamume ni mwanamke, ni hivyo. Kwa mama fulani akikasirika, mimi huwa najua dawa yake. Kaanza kufoka polepole, unatoka. Bwana, nifungie sambusa 5, wewe nifungie tikiti hilo, nifungie na mananasi, nifungie na avocado, pita bwana, nifungie nusu kuku.